Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni nyota wa Young Africans wakitoka hapa katika vyumba dressing room na wakielekea katika magari yao ama mabasi ambalo linabeba wachezaji. Namuona hapa nyota wa Young Africans huyu hapo Nickson Clement Kibabage akitoka mara baada ya shughuli nzito kufanyika ndani ya dimba hili la Azam Complex Chamazi. Ni vicheko kwa Tabora, lakini ni simanzi na huzuni imetanda ndani ya mashabiki, wachezaji na viongozi wa Young Africans. Bado nyota wa Young Africans wanaendelea kutoka hapa dressing room na kuelekea katika basi. Huyu hapo ni striker wa Young Africans Clement Mzize, lakini yuko pale Jean Othos Baleke, naye huyu hapo taratibu kabisa akitoka mara baada ya kufanya kazi kubwa katika dimba hili la Azam. Matokeo yameamua ndivyo sivyo kwa upande wa Young Africans, lakini ni vicheko tu na furaha na nderemo kwa upande wa Tabora, Nyuki wa Tabora United. Naam, ni Mudathir Yahya Bas naye akitoka hapa Zanzibar Finest, yuko hapa pia anatoka akiwa kichwa chini. Ni simanzi kwelikweli leo hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini ni meneja wa timu ya Young Africans Walter Harrison naye yuko hapa taratibu akitoka kinyonge kabisa hapa. Ni wamepoteza alama tatu kwa idadi kubwa ya magoli, kwa maana ya ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Nyuki wa Tabora. Tuendelee kutazama kinachoendelea hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Anaendelea kutoka na nyota wa Tabora United wanatoka hapa taratibu kabisa mara baada ya kupata ushindi wa kibabe mbele ya Young Africans, mbele ya wananchi. Wamechukua alama tatu na magoli matatu, idadi kubwa ya magoli hii kuwafunga wananchi. Ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, huyo hapo anatoka, lakini nyuma yake yupo Kennedy Musonda, mshambuliaji wa Young Africans. Wametoka vichwa chini. Leo ni huzuni tu kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, lakini kwa upande wa wachezaji wa Tabora United wanaendelea kutoka hapa. Yes, kama ambavyo nashuhudia nyota wanamiminika, wanatoka mara baada ya yuko Nickson Kibabage akizungumza na mawili matatu na wachezaji wa.